Pekee kabisa niwakaribishe headquarters za CRDB jijini Dar es Salaam, na leo tunawakaribisha kwenye hafla hii ambayo tunaiita muungano wa mabingwa wa kijani, mabingwa wa uwanjani Young Africans na mabingwa wa huduma za kifedha kwa maana ya bank CRDB.
Habari.
Tumekutana hapa.
Kama nilivyotambulishwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans, naitwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa mchana huu, lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru CRDB Bank, the bank that listens, mabingwa wa kijani wanapoungana na mabingwa wa ligi kuu, mabingwa wa FA Cup, mabingwa wa ngao ya jamii, lakini pia CAF finalist wa CAF Confederation, Young Africans Sports Club. Nikushukuru sana kaka yangu Boma kwa nafasi hii na kukutana hapa leo, lakini watendaji wote ikiwemo mkurugenzi wa sheria, lakini mkurugenzi wa kadi na mkurugenzi wa wateja binafsi wa CRDB. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa Patrick Simon, mwanasheria wetu, lakini acting CEO na wakuu wa idara ya fedha, mashindano pamoja na wanachama wa klabu ya Young Africans. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tumekutana hapa leo katika hafla maalum kabisa inayokwenda kutiwa sign mchana huu kati ya klabu ya Young Africans na benki ya CRDB. Wote tunafahamu ukubwa wa Young Africans na historia ilipotoka, lakini wote tunafahamu CRDB na ukubwa wake katika tasnia ya benki nchini. Moja katika benki kubwa kabisa katika taifa letu, benki yenye branch nyingi katika taifa letu, benki yenye mtaji mkubwa katika taifa letu, na sasa imetoka Tanzania, imeanza kusogea katika nchi za jirani na ukuaji wake umekuwa hauna kikomo. Fursa hii sisi kama Young Africans kuwashukuru sana CRDB kwa kufungua mahusiano na klabu ya Young Africans. Naamini ushirikiano huu mabadiliko ya kimfumo ili kwenda kufungua idara maalum inayoitwa Fan Engagement, yaani mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na wanachama wake. Kupitia hapo kwenye Fan Engagement tuliweza kufungua milango ya usajili wa wanachama na kufungua milango ya usajili wa mashabiki wa klabu hii kubwa Tanzania. Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu toka tulipoanza usajili wetu mwaka jana Januari 2022, tunaweza kujivunia mafanikio makubwa ambayo Young Africans imeyafikia kwa kuwa na idadi ya wanachama wengi kuliko klabu yote katika ukanda huu wa Sub-Sahara. Mafanikio hayo yanakuwa ni mafanikio makubwa kuliko vilabu vyote, lakini ni ya kwamba hatujafikia malengo yetu hata kwa asilimia 10 kulingana na ukubwa wa klabu hii. Hivyo basi viongozi wenu, viongozi wa klabu hii waliamua kuchukua fursa hiyo kupitia changamoto ambazo tumezipitia na kutafuta kwanza ambayo ilikuwa inaikabili klabu yetu katika eneo hili la usajili wa wanachama na mashabiki ni kutokuwa na platform sahihi za kusajili wanachama wetu au kutokuwa na platform maridhawa. Sisi tuna mfumo wa usajili wa wanachama wetu kupitia matawi, lakini wote tukiri ya kwamba matawi yetu yamekuwa hayana infrastructure za kutosha kuweza kusajili wanachama hao. Saa nyingine yako matawi ambayo ni hai lakini hayana ofisi ambazo zinaweza kuwa ziko wazi muda wote utakapohitaji huduma zao, lakini pia kutokuwa na watendaji maalum kabisa kwenye matawi hayo. So hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza, kwa sababu tulikuwa tunatarajia watu wafanye usajili kupitia kwenye matawi. Lakini eneo la pili ambalo lilikuwa ni changamoto kwetu ni upatikanaji wa kadi kwa wakati, na hilo limeweza ku slow down au kurudisha nyuma idadi kubwa ya wanachama wa Young Africans ambao walikuwa wanataka kujisajili. Baada ya kukaa na kutafakari, tukaja na solution au suluhisho la matatizo haya mawili. Na suluhisho leo tunakwenda kutia sign makubaliano na benki kubwa kabisa Tanzania inayotupa nafasi ya sisi wanachama na wapenzi wa Young Africans kutumia branch zao pamoja na mawakala wao Kusajili wanachama wetu wa klabu ya Young Africans, lakini pia kuweza kulipa ada zetu katika benki hizo au mawakala hao, ada ambazo zinaenda kutufanya sisi tuwe wanachama hai. Kupitia benki ya CRDB tutaweza kulipa ada zetu. Kupitia benki ya CRDB tutaweza kupata kadi itakayoweza kututambulisha kwa nafasi tutakayokuwa tumeilipia, aidha ni wanachama au ushabiki. Lakini mwisho kadi hiyo, ukiachilia mbali kujitambulisha tu kwa nafasi yako, lakini itakupa huduma za kibenki ambazo CRDB inazitoa. Ndugu wanahabari, maeneo ambayo Young Africans itaenda kunufaika nayo katika huduma hizo, ya kwanza itakuwa ni kwa yule ambaye ni mwanachama tayari wa Young Africans mwenye kadi ya N-card. Atakuwa na nafasi ya kuhuisha wanachama wake kupitia branch za CRDB. Kwa hiyo wewe mwanachama wa Young Africans ambaye tayari umeshajisajili na wote usajili wetu umekoma jana tarehe 30 mwezi wa 6, leo tarehe 1 mwezi wa 7 tunatakiwa wote wanachama wa Young Africans tulipe ada zetu upya. Na kama tulivyosema, usajili kuanzia sasa utakuwa ni usajili wa msimu, kwa maana ya msimu wa mpira, football season, ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 leo, itakoma tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Kwa hiyo sisi hapa including rais, bahati nzuri mimi nilishalipa ada yangu ya miaka kadhaa, lakini kwa wengine sijui Simon hapa mkurugenzi wa sheria kama alilipa ada ya mwaka mmoja, manake sasa hivi sio mwanachama hai wa Yanga. Na mkurugenzi wa wanachama Bwana Haji Mfikirwa. Kwa ndugu wanahabari, wanachama ambao walilipa ada ya mwaka mmoja imekoma jana tarehe 30, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunapaswa kuanza kulipa ada zetu. Na sasa kupitia CRDB tutakuwa tuna uwezo wa kwenda kwenye branch yoyote ya CRDB na kwenda kutoa taarifa zetu, ikiwemo ile kadi kama ni card number au namba yako ya wanachama au jina lako au namba yako ya simu utakayotumia. Ukienda pale yetu ya Young Africans kupitia Kilinet itasoma kwenye mifumo ya CRDB kwenye branch zao na itakuonyesha unatakiwa ulipe ada baada ya kutoa zile credentials zako. Kwa hiyo namba moja, mwanachama wa Young Africans atapata nafasi ya kuhuisha wanachama wake kupitia tawi la CRDB. Lakini huduma ya pili itakayoenda kutolewa ni mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini ni mteja wa CRDB. Na yeye atakuwa na fursa ya kuingia kwenye branch yoyote ya CRDB, kujaza fomu ya wanachama wa Young Africans na baada ya hapo kuiunganisha taarifa yake ya wanachama na account ambayo anayo na benki hiyo ya CRDB, na mwisho wa siku malipo yake ya wanachama yatakatwa kutoka kwenye akaunti yake. Na pia akienda mbali zaidi, kama anayo ATM card ya CRDB atakuwa na nafasi ya kupata kadi mpya. Akiamua kulipia shilingi 5,000 atapata kadi hii mpya itakayoweza kumtambulisha kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini wakati huo huo atakuwa na kadi ambayo ni ATM card inayoweza kufanya huduma za kibenki. Kwa hiyo 2 in 1, utajisajili kuwa mwana Yanga, utaiunganisha kadi yako au akaunti yako ya CRDB na wanachama wako, na utakuwa umepata kadi itakayoweza kutambulisha maeneo yote mawili, kuwa mwanachama na kuwa na account na CRDB. Eneo la tatu ambalo pia litakuwa ni huduma nyingine ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Yanga lakini pia sio mteja wa CRDB. Nini kitakachokwenda kutokea? Utapata fursa ya kuingia kwenye branch yoyote ya CRDB iliyokuwa jirani na wewe, jaza fomu moja itakayobeba taarifa zako wanachama, lakini pia fomu hiyo account CRDB, na mwisho wa siku kwenda kupata wanachama na kwenda kupata kadi itakayoweza kukupa huduma za kibenki kupitia CRDB. Ndugu wanahabari, hili ni eneo la tatu ambalo litakwenda kumnufaisha mwanayanga kupata usajili lakini pia kufungua account na CRDB Bank. Eneo la nne ambalo pia ni eneo muhimu ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini pia hajawa tayari kufungua account na CRDB. Tumemfungulia dirisha maalum la kujaza fomu, na baada ya kujaza fomu atalipia ada yake ya kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini atapata nafasi ya kupata kadi ambayo haina ulazima wa kuwa na account inayoitwa prepaid card, na kadi hiyo itatolewa pia kwa gharama ile ile ya shilingi 5,000, na kadi hiyo itaweza kukuhudumia moja, kujitambulisha kama mwanachama au mshabiki wa Young Africans, lakini mbili, itaweza kupa nafasi ya kufanya miamala ya kibenki ikiwemo purchase online na malipo mengine ambayo unaweza kuyafanya online kupitia kadi hiyo. Hivyo basi, mwanayanga, tutakuwa tumecapture maeneo yote hayo ambayo nimeyazungumza kwa ajili ya kukurahisishia wewe mwanayanga kujisajili kuwa mwanachama au mshabiki. Ada zetu ziko pale pale. Kwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka na kwa mshabiki ni shilingi 12,000, na ada ya kadi hii aidha ni ya mwanachama au ya mshabiki ni shilingi 5,000. Jumla kwa mwanachama ni 29,000, jumla kwa mshabiki ni 17,000. Unataka nini mwanayanga? Tutumie fursa hii kupata huduma za, tupate fursa hii kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans kupitia platform za CRDB na tuendelee kuneemeka na huduma kemkem ambazo CRDB inazitoa. Sisi viongozi wenu tumejiridhisha kwa 100% na nyewe ni mashahidi tosha ukubwa wa benki ya CRDB na uwezo wake wa kuhudumia wateja nchi nzima, lakini pia matawi yaliyotapakaa nchi nzima ya benki hii kubwa na moja katika benki kubwa Tanzania inatupa fursa sisi wanayanga popote tulipo kupata huduma ya kujisajili na kuwa mwanachama wa klabu hii kubwa. Mwisho lakini muhimu, mkataba wetu na CRDB unakwenda kufungua mahusiano mengine ya kibiashara kati yetu na CRDB ikiwemo matangazo ya bidhaa mbalimbali ambazo CRDB inazitoa pamoja na huduma zake. Lakini eneo la pili ni eneo la ushirikiano wa kimifumo kwa maana integration ya mifumo. Young Africans ina app ambayo iko very valid na inatoa taarifa kwa wakati za wanachama na klabu yao, lakini pia CRDB inayo app ambayo ni sim banking ambayo inatoa huduma pia nyingi tu kupitia platform hiyo. Nichukue fursa hii kuambia sasa tutakwenda kuunganisha mifumo yetu ya application ya Yanga pamoja na application ya CRDB kwa ajili ya kuwasogezea huduma wanachama wa Young Africans lakini pia wateja wa CRDB. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu ni mahusiano kati ya CRDB na Young Africans yanayokwenda kufungua milango ya uwekezaji wa miundombinu. Wote tunafahamu kwamba Young Africans kipaumbele chetu kimojawapo ni kujenga uwanja ambao utakwenda kukidhi hii kwa ajili ya support ujenzi wa uwanja wetu pamoja na infrastructures nyingine. Kwa hiyo niseme huu ni mkataba wa kihistoria wa klabu yetu na CRDB, the bank, anasema bank that listens, ni benki inayomsikiliza mteja wake, na sasa tunaunganisha nguvu kati ya mabingwa wa nchi hii na mabingwa wa kijani, si ndio? Hapa hakuna kubadilisha rangi, sijui tubadilishe rangi hiyo. Hapa sisi Young Africans tuko nyumbani na hii ni rangi yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa CRDB kwa kazi kubwa mnayoifanya kuikuza benki hii na kuwa moja kuanza kutoka nje ya Tanzania, na tuwakaribishe sasa katika familia ya watu wa kijani kwa ajili ya maendeleo yetu kwa pamoja. Asanteni sana.